140 ABF haijakaguliwa, hajaleta kwenye ukaguzi. Atu, wipi atu? Ingia kwenye gari, dereva peleka gari kituoni. Tunafanya ukaguzi wa lazima sasa.
Sawa, dereva twende.
Ingia kwenye gari. 35, njoo mama. 235 FT. Safi sana, vizuri sana. Hii gari imekaguliwa, kwa hiyo itaendelea kubeba wanafunzi.
Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Arusha, baada ya kukamilisha ratiba yetu ya ukaguzi wa magari ya shule, yale magari yanayotoa huduma ya kusafirisha wanafunzi, leo tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2025 tumeanza msako mkali wa kuwakamata wale wote waliokaidi kuleta vyombo vyao, yani kwa maana ya magari ya shule kukaguliwa katika vituo vyetu vya polisi. Takwimu zinaonyesha kwamba katika mkoa huu wa Arusha tuna jumla ya magari 563 katika mkoa huu wa Arusha, magari ambayo yanatoa huduma za usafiri kwa wanafunzi. Mpaka sasa magari 178 bado hayajakaguliwa. Kwa sisi jeshi la polisi kuanzia leo tunaendesha msako mkali ya kuwabaini, kuwakamata wale wote waliokaidi kuleta vyombo vyao kukaguliwa katika vituo vyetu vya polisi. Nitoe wito tu kwa wamiliki wote ambao hawajaleta vyombo vyao kukaguliwa, walete vyombo vyao vikaguliwe, lengo likiwa ni kuhakikisha usalama kwa watoto wetu. Wale wote ambao tutawakamata tutawachukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Katika kipindi hiki sisi usalama barabarani tunajua kabisa kuna kundi jipya la watumiaji wa barabara wameongezeka. Kuna kundi jipya la watoto hao wanaoanza shule katika madarasa yale ya awali. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi kuhakikisha kwamba wanawalinda watoto hao wanapotoka nyumbani kuelekea shuleni, wasiwaache peke yao barabarani. Watoto hao bado hawajajua mazingira salama ya kutembea barabarani. Lakini nitoe wito kwa jamii kuhakikisha kwamba tunapokutana na kundi hili maalum la watoto wanapotembea barabarani, wanahangaika wanapotumia barabara, basi tuweze kuwasaidia waweze kupita salama. Lakini wito wangu kwa madereva kuhakikisha kwamba katika kipindi hiki tumekuwa tukipokea taarifa nyingi za ajali zinazowahusisha watoto, hasa watoto wao wa madarasa ya awali. Kwa hiyo wito wangu wawe waangalifu sana wanapopita barabarani, wajue kuna kundi jipya barabarani ambalo linatakiwa uangalizi mkubwa.